Kuna video ambazo ukiziona wamepost mastaa unaweza ukaanza kujihoji kama unaishi ama una survive kwa sababu ya maisha ambayo wanatuonesha, good life, vitu ambavyo wanavinunua, pesa wanazozimwaga na vitu kama hivyo, na wakati mwingine wanatuumiza makusudi. Kwa mfano alichokifanya Davido kupitia Instagram, ameshare video hii ambayo inamuonesha akimwaga dola wakati anatembea, na akaweka caption akisema mood all 2020 e pain them this year new whips, crips and jets, kwamba mood yote mwaka huu itakuwa ni hii hapa. Nadhani anaposema e pain them kwamba inawaumiza hii. Mwaka huu ni magari mapya, nyumba mpya na ndege mpya. Hebu msikilize alivyokuwa akiongea kwa madaha.
Happy New Year 2020, bitches.
20. This afternoon.
Happy New Year 2020, bitches. That's what I'm doing all year, nigga. All fucking year. Come with me, bro. All year, nigga. Real talk. That's what we doing all year, bro. That's what we doing all year, bro.
Hello.
That's what we doing all fucking year.
Kwa hiyo hii ni video ambayo imeweza kuangaliwa na watu wengi sana kwa sababu Davido bwana sasa hivi ni star mwenye pesa zake, anapata fedha nyingi sana. Miongoni mwa watu walio comment sasa hapa wanasema plot twist ni mwimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania Emmanuel Mbasha, ambaye vile vile naye amecomment hapa, amemwambia Davido, I appreciate you so much Davido, you are doing so well indeed. This year try and make one gospel song my bro. Baba mlezi gospel singers in Tanzania. Kwa hiyo hapa anamwambia tu kwamba nakukubali sana Davido, unafanya vizuri sana kiukweli. Mwaka huu jaribu kufanya wimbo mmoja wa gospel kaka yangu. Na akawa amemwambia sasa kwamba mimi ndio baba mlezi wa waimbaji wote wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Hii ni comment ambao watu wengi sana ambao wanamfahamu Mbasha wamecomment pale chini kucheka tu kwa sababu ya kile ambacho Davido amekiweka na yeye alichomwambia. Unaona kabisa kwamba Davido kuimba gospel of course inawezekana by the way, kwa sababu Bona Flavor ameweza kufanya, na sometimes unajua kuna hizi nyimbo wanaziita inspirational songs ambazo zipo katikati hapa, ni kama za kukupa moyo. Kwa hiyo inawezekana alichomwambia, lakini sio kwamba aingie kabisa katika gospel, huko atakuwa anachanganya madawa hiyo atakuwa anachanganya mafuta pamoja na maji. Au unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.